Sana kaka zangu ama wadogo zangu watatu, wa kwanza Balozi, wa pili Agustino, wa tatu Abdalla Nkumbi. Hawa nilipambana nao na wameendelea kuniunga mkono katika kampeni yangu, na hii ndio demokrasia ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda na kiwa saa 12 mikutano hii ifungwe, niseme kwa uchache sana, Mheshimiwa mgombea ubunge. La kwanza niseme kata yetu ya Ilongero ni miongoni mwa kata 21 za wilaya yetu ya Singida. Sisi kata ya Ilongero, Mheshimiwa Rais Mama Samia na serikali yake, kwenye kata hii Mheshimiwa, sisi tumetendewa haki. Hatuna sababu ya kutokutoa kura kwa CCM. Sisi ukijumlisha miradi yote kutoka ghorofa aliyosema mwenyekiti wa Mwahango, Ilongero Sekondari, Sekoture Sekondari, shule za misingi, sisi kwa miaka mitano hii tumepokea zaidi ya bilioni 19. Maana yake ni zaidi ya 20 na vifaa tiba. Ni kata pekee iliyopokea fedha nyingi. Hata Msange kule mradi wa umwagiliaji wa bilioni 17 bado kwetu sisi tumepata fedha za kutosha. Ndugu zangu, niwaombeni, ukienda kwenye shule zetu, kila shule tumepata mradi. Kama sio madarasa, madawati. Kama sio madawati, vyoo. Kama sio vyoo, nyumba ya mwalimu. Nishukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, imetutendea haki. Na mimi niwaombeni ndugu zangu, tarehe 29 hatuna sababu ya kutokumpa kura Mama Samia. Tumpe Mama Samia kura za kutosha, lakini la pili tumpe kura za kutosha Gulamali aka Basima. Ndugu zangu, amesema dadangu hapa, tukimpa kura nyingi Basima tunapata na wabunge wa viti maalum. Niwaombeni tusidanganyike, sina sababu ya kurudia huduma zote zimesemwa. Wamesema vizuri sana. Dada, tumeanza na mwenyekiti wa wafanyabiashara amesema vizuri, wamesema vizuri makada wetu wenye viti wa vijiji, yale tuliyoyafanya. Sina sababu ya kurudia mambo yote yale, lakini niseme leo tunafunga kampeni. Kufunga kampeni ni mikutano inakoma, lakini bado tunaendelea kuhabarishana kwenye vijiwe, kuhabarishana popote pale. Na niko nugohofa tuhabarishane. Wanywaji hoye, niseme wanywaji wako vizuri. Jana niliwatangazia, naomba niweke kumbukumbu sawa. Watu wamepata shida, watu wamelia. Ndugu zangu, idara ya afya inataka watu wapime afya zetu ili tuhudumie wenzetu. Na mimi niwatoe hofu wakorogaji wote, endeleeni kukoroga, hakuna wa kukamata. Nenda kwa hiari yako, kapime, we kunywa. Na atakaye wakamateni, bado sijaapishwa, talala naye mbele. Na nasubiri kuapishwa tu. Ndugu zangu, niwaombeni wana Ilongero. Sisi wana Ilongero tunapendana sana. Tunapendana sana. Na Mheshimiwa Aisha, juzi tumepata ugeni wa mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Ametuambia mengi ya kutosha. Mgombea wetu wa ubunge ameomba miradi mingi kwa mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Mpaka Nchimbi akasema mbunge wenu mchoyo anataka bajeti yote ihamie Ilongero ya serikali. Na mimi nasema, mwandishi wa habari, waambie duniani kule, sisi tuna mbunge mgombea ubunge mjanja na tuna imani atafanya kweli. Kama mgombea mwenza amemkubali kwa yale aliyoyaomba, nina imani kabisa tunakwenda kupata miradi ya kutosha. Tunakwenda kupata miradi ya kutosha. Rais mjanja, mbunge mjanja, mimi ndio noma. Na mimi niwaambie tu wana Ilongero, mnamwakilishi mgombea udiwani, niko vizuri. Uwezo wa kujenga hoja ninao, uwezo wa kukemea ninao, uwezo wa kulia ninao. Niko nyuma yenu wana Ilongero. Na dada Aisha nikwambie, wana Ilongero sio waoga, wana Ilongero hawadanganyiki, wana Ilongero wanahitaji maendeleo. Kwa aliyeyasema Gulamali, mgombea wetu wa ubunge, kwa sababu niko nyuma pale, nitang'ang'ana kama kupe. Kama niling'ang'ana kwa Igondo, tashindwa kung'ang'ana nini kwa Muhindi? Tashindwa kung'ang'ana nini kwa Gulamali? Na Gulamali hapa amefika. Waga nasema kila siku, wilaya hii na kata 21. Diwani mjanja kuliko wote ndio mimi, piga makofi. Mmenielewa? Mmenielewa? Wangapi watatoa kura kwa Mama Samia? Mama Samia oye!
Gulamali. Gulamali oye! Gulamali oye! Alafu chuyo kali Gulamali wayo aje. Gulamali huyo ashuke aje mara moja hapa. Gulamali oye! Niliwaambia mimi ni noma, simona Gulamali no aje.